Viongozi wa mataifa 30 pamoja na viongozi wengine wa serikali wamekusanyika pamoja katika kanisa la Saint Sulpice nchini Ufaransa kwa ibada ya kumuaga rais wa zamani wa nchi hiyo Jacques Chirac aliyefariki dunia wiki iliyopita akiwa na miaka 86. Ibada hii inafanyika siku moja baada ya maelfu ya Wafaransa kukusanyika katika kasri la kumbukumbu la Les Invalides kutoa heshima zao za mwisho kwa Chirac aliyeiongoza Ufaransa kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2007. Siku ya leo imetangazwa kuwa ni ya maombolezi nchini Ufaransa na taasisi zote za serikali na shule watu walikaa kimya kwa dakika moja kuomboleza kifo cha rais huyo wa zamani anayetajwa kuwa kipenzi cha Wafaransa. Katika hotuba ya kumuaga Chirac, Rais Emmanuel Macron alisema Wafaransa wataendelea kumuenzi na kumkumbuka rais huyo wa zamani hasa kwa uamuzi wake wa kupinga uvamizi wa Marekani nchini Iraq mwaka 2003.